Nikusamehe leo, sikusamei. Hiyo takibiri uachia hawa mama, si mwanaume kama wewe. Msomaji, Mtume Muhammadi huyu Mazinge anafaa kuambia watu takbir. Nipe Bulughul Marami hadithi ya 175. Bulughul Marami.
Kitabu kinachoitwa Bulughul Marami, hadithi ya 175.
Ndio. Safi.
Abu Huraira
Abu Huraira safi, ndio.
radhiallahu anhu amesumulia Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema,
Maliza. Mtume Muhammadi amesemaje?
kusabihi ni kwa wanaume na kupiga takbir ni kwa wanawake.
Kusabihi ni kwa wanaume Kumbe takibiri ni ya nani?
Ya wanawake.
Mazinge achia wa mama, takibiri ni yao. Mtume akasema funika hiyo.
Labda atafute juba.
Alafu akasema nyimbo. Sasa Biblia inasema nyimbo, kuna nyimbo ambayo Mungu anakataa. Sasa Mazinge anataka aibe. Kwa nini Mazinge haibi? Nipe Nehemia 10:13-10. Nehemia.
Oh, Nehemia 13:10 inasema hivi.
Hey. 13:10 Nehemia. Inasemaje?
13:10 kitabu ni cha Nehemia.
Ehe.
Niko hapo mwalimu.
Kwa nini Mazinge? Na sijui Mazinge amejulia nyimbo wapi? Ama anakuja kwa kanisa usiku. Ehe.
Inasema hivi katika 13:10, tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao, basi wamekimbia Walawi na waimbaji
Hey. Tena Ehe. Walawi Ehe. Ndio. Kumbe Walawi na waibaji wakakimbia.
waliofanya kazi kila mtu shambani mwake.
Maliza.
Ndipo nikagombana na mashehe,
Hey. Kumbe mashehe walikula pesa ya nini?
Pesa ya kwaya
Ndio kwaya kwa msikiti hakuu.
hakuna.
Rudisheni pesa ya kwaya, kwaya irudi kwa msikiti. Sio huyu akuja kuiba hapa. Anamisi kwaya. Alafu akasema amemalizia, yani mahali mwiba inaingilia hapo ndio nautolea. Mazinge akasema Yesu aliingia sinagogi. Akasoma nyuma ya Biblia, sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Msomaji, nisaidie kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana 2:9.
Mwalimu, Ufunuo
Alafu baba nipe hii Qur'ani iko hapa ya Mayunga hiyo. Hiyo ya Ngoge, hiyo ya Bogo hiyo. Ehe, soma hiyo.
2:9.
2:9 Ufunuo.
Kitabu ni cha Ufunuo 2:9 inasema hivi.
Inasemaje?
Biblia inasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri.
Ndio. Aha. Ehe. Maliza.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali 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 ni sinagogi la shetani.
Hey. Maliza. Bali Hey. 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 Kumbe sinagogi ambao si la Wayahudi ni la nani?
La shetani.
Kumbe Yesu aliingia la lisilo la Wayahudi ni la nani?
La Wayahudi, La shetani.
Sasa ye unaona mimi mnanyamaza. Nipe Asili ya Majini ukurasa wa 20.
Inasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa
Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa ndio
hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Maliza. Twende. Hey!
Ni Mtume Muhammad tu, ni Mtume Muhammad tu, ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa ni Muislamu.
Rudia tena. Rudia tena. Hey! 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 Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Shetani ni wa dini gani?
Muislamu.
Dos dos dos. Kama mnanyamaza.
Wametulia.
Kama mmenyamazia tu hivyo hivyo. Sasa msomaji, akasema ati Yesu si njia.
Ndio.
Si amesema hivyo?
Ndio.
Tunauliza Yesu, wewe Yesu ni njia? Naomba unisaidie 14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli Ati Yesu ni na nini?
njia Kweli na uzima.
Na Maziki amesema Yesu si Andiko linasema Yesu ni Maziki anasema si Biblia inasema Yesu ni Huyu mzee ni muongo huyu.
njia. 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 njia.
Alafu akiongea kitu anasema takbir. Huyu anawadanganya. Alafu akaniambia hata ile mbele yao, nyuma yao, kado, kado, akasema ni msalaba. Hakuna mahali imeandikwa hivyo, ni yeye ameweka hiyo. Sasa msomaji, hiyo Biblia waliokuja nayo, hiyo Qur'ani waliokuja nayo, si umetoa pale?
Mwalimu, Qur'ani, ndio, Ndio, Ndio.
Si umetoa pale? Hiyo ndio itatuambia kweli hawa Waislamu wanaelekea jehanamu.
Jahannam.
Tusome Qur'an.
Qur'ani wamekuja nayo
yenye wamekuja na ukurasa wa 533, Qur'ani tafsiri ya Mayuga,
33. Anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Muhammadi ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Qusay ibn Hashim amesema, wataletwa watu katika umma wangu
sio Dasha anasema. Ehe, twende twende, ndio. Ehe, anasemaje? Wataletwa watu katika umma wangu
siku ya Kiyama,
siku ya Kiyama, watachukuliwa wapi?
watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto
Wapi? Hey, kumbe umma wote wa Muhammad unaenda wapi?
motoni, motoni,
Ni watu wangapi wako hapa umma wa Muhammad? Mkono juu, umma wa Muhammad.
finari jahannam. Nyosheni vizuri tuwaone, hebu nyosheni vizuri abiria wa motoni.
Hamuoni aibu? Umma wa Muhammad mkono juu. Haya, rudia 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 rudia.
Wataletwa watu katika umma wangu wapelekwe upande wa kushoto, upande wa kushoto, motoni,
Hey! Ehe! Wapi? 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 Kumbe umma wa Muhammad wataenda wapi?
motoni.
Qurani 3:11.
3:11 Inasema mwendo wa hawa makafiri
Versi. Mwendo wa hawa makafiri nani?
wa umma wako Nabii Muhammadi.
Unajua ni kwa nini? Qurani 3:55 baruani. Makundi ni mawili tu, wafuasi wa Yesu. Hawa karibu wanapigana za hapo. Karibu wanapigana hapo za hii. Ehe.
Inasema hivi 3:55.
Tatu. Makundi ni mawili tu, ima ufuate Yesu.
Inasema hivi,
Alafu hata Haramaziki anasema hatuongelei wafuasi. Kwani hapa tuko Wakristo na Waislamu. Waislamu ni wafuasi wa nini? Waislamu ni wafuasi wa Uislamu. Wakristo ni wafuasi wa Kristo.